Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunashukuru Mungu kwa yote ambaye anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Kristo. Tunapomtumainia Kristo, tunapomsadiki Kristo, yeye hutenda na hutenda kwa kiwango kikubwa sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Jumapili ya leo natumaini mmeshiriki katika misa takatifu na mmepokea Ekaristi na Mungu anaendelea kuwalinda. Tunaenda kupata somo kutoka kwa Injili ya Yohane sura ni ya 8 mstari wa kwanza hadi 11. Lakini Yesu akaenda kwenye mlima wa Mizeituni. Kesho yake asubuhi na mapema alikwenda tena hekaluni. Watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa anawafundisha. Basi walimu wa sheria na Mafarisayo wakamletea mwanamke mmoja aliyefumaniwa katika uzinzi. Wakamsimamisha katikati yao. Kisha wakamuuliza Yesu, Mwalimu, mwanamke huyu alifumaniwa katika uzinzi. Katika sheria yetu Mose alituamuru mwanamke kama huyu apigwe mawe. Basi wewe wasemaje? Walisema hivyo kumjaribu, wapate kisa cha kumshtaki. Lakini Yesu akainama chini, akaandika ardhini kwa kidole. Walipozidi kumuuliza, Yesu akainuka akawaambia, mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Kisha akainama tena akawa anaandika ardhini. Waliposikia hivyo, wakaanza kutoweka mmoja mmoja, wakitangulia wazee. Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke amesimama pale pale. Yesu alipoinuka akamuuliza huyo mwanamke, wako wapi wale watu? Je, hakuna hata mmoja aliyekuhukumu? Huyo mwanamke akamjibu, Bwana, hakuna hata mmoja. Na Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Nenda zako, na tangu sasa usitende dhambi tena. Injili ya Bwana yetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena Mada yetu ya leo, mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tu watenda dhambi. Sisi tu watenda dhambi. Tunakosa kila wakati, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, kwa kutotimiza wajibu. Kwa hivyo kila wakati tunakosa. Na kwa sababu hata sisi tunatenda dhambi, hatuna haki ya kutangulia kuwapiga wengine mawe kwa sababu ya dhambi ambazo hata sisi tunazitenda. Hatuna haki ya kulaumu na kushutumu watu wengine kwa sababu ya dhambi, kwamba wamefanya, amefanya. Maana hata sisi tu watenda dhambi, tumezitenda, tutazitenda. Pengine ni vile tu hujapatikana. Kila ambacho unashtumu na kulaumu nacho mtu mwingine ni vile tu hujapatikana. Unalaumu mwingine kwamba ni mzinzi, analala na wanaume, analala na wanawake, ni vile tu yeye amepatikana. Hata wewe unayafanya. Hata wewe unayafanya. Kwa hivyo hauna haki kutangulia kupiga huyu ambaye amepatikana mawe. Inakuwa unajilaumu mwenyewe. Inakuwa unajipika mwenyewe. Mara nyingi wanadamu tuko na tabia ya kulaumu watu sana, ya kusema vile fulani ako na dhambi, amepatikana kwa dhambi, ni msherati, ni mnini, tunataja mambo yote. Lakini kumbuka ni vile tu yeye amepatikana. Lakini kama ni kufanya, hata wewe unayatenda. Kwa hivyo huna haki kurusha mawe. Huna haki kuongea mambo yake.
Huna haki kuongea mambo yake. Huna haki kuongea mambo yake. Huna haki ya kushika jiwe na kuwa wa kwanza kumpiga. Mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Na Kristu mwenyewe husema kwamba hata unapowaza umetenda. Unapowaza umefanya nini? Umetenda. Hasa usiseme oh, sijafanya kwa sababu sijafanya. Si umewaza dhambi? Umeitenda. Umewaza mambo machafu, umetenda. Kwa hivyo tuache kujifanya ati tunaona watu wengine wako na dhambi sana kutuliko sisi, ati inafaa tuwapiga mawe, inafaa tuwashutumu. Inafaa tuwaangamize, inafaa tuwaaibishe. Sio vizuri, sio vizuri, na pia sio ukomavu katika Ukristo. Sio ukomavu katika nini? Ukristo. Sio ukomavu katika Ukristo. Sio ukomavu. Yaani jiangalie kwanza ndio uanze kushutumu watu vile wako na dhambi nyingi. Jitathmini. Na ukijitathmini kama Mkristo, kama mtu ambaye anamtambua Mungu, kila wakati utajua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Na kila wakati tunakosa. Kila wakati tunamkosea Mungu. Utajua hivyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Jua sisi ni wenye dhambi, wewe ni mwenye dhambi. Au utainua mkono na mdomo na kinywa chako na jiwe utainua kupiga huyu ambaye amefumaniwa, huyu ambaye amepatikana. Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja mtoto alikosa, mzazi akamchapa. Alipomaliza kumchapa, kile kiboko akaipea mtoto mwingine, enda uniwekee kiboko huko bedroom. Huyu mwenye alipea akatupa. Tukamuuliza, mbona umetupa? Akasema anajua vizuri hata yeye atakosa kesho, na hicho kiboko ndio kitatumika kumpiga. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine tunajiweka kierere kung'ang'ana na dhambi za watu wengine na kutoa hukumu, tukisahau kiboko kile kile kitatumika kwako kesho. Just watch, utaona. Akichukuangi muda, kwa sababu makosa yale yale hata utatenda. Mtoto mdogo asitushinde na akili. Mtoto mdogo asitushinde na akili. Anajua atakosa tena, atakosa. Hiyo kiboko kimetumika kwa mwenzake, kitatumika kwake. Kwa hivyo na kitupa nje. Mara nyingi huku nje watu wako tu na mawe kwenye mikono kupiga yule ambaye amepatikana. Wanaachana na wale ambao hawajapatikana, kwa sababu ndio wao wenyewe wenye wameshika mawe. Kwa sababu ndio wao wenyewe wenye wameshika nini haya mawe. Kumbuka nimesema ni vile hujapatikana, lakini kwa kutenda unatenda. Kama ni rushwa unakula, ni vile hujapatikana. Lakini tunajua siku moja utapatikana, na ulimwengu utakushangaa kwa sababu umekuwa ukipiga watu wengine mawe, umekuwa ukitaka ukiwa wa kwanza kung'ang'ana na watu wengine, ila hali wote haya makosa tunayatenda.
fulani hawezi kufanya hivi na hivi na tunyamaze. Hapana, lazima tupambane na yeye. Atajua sisi ni wanaume, atajua sisi tunajua mambo yake. Go slow. Kwenye mila na desturi za Kiyahudi, kufumania mtu katika tendo la ndoa ni kosa kubwa sana. Lakini bado mbele yake Kristo linapokea msamaha. Lakini mbele yake Kristo linapokea nini? Msamaha. Linapokea msamaha. Kama Kristo hata hataki kushtumu, Kristo ambaye ni Mungu. Sasa wewe ambaye ni mwanadamu ambaye kila wakati unakosa, unatenda dhambi, mbona usiachilie? Mbona uweke kierere kwamba tumempata, tumempata, lazima uwawe, lazima tumtoe, lazima tufanye nini? Malipo ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Malipo ni hapa duniani. Unajifanya unaona makosa ya watu wengine, dhambi za watu wengine, umesahau hata wewe hizo dhambi unazitenda, ni vile tu hujapatikana, au ni vile tu Hakuna mwenye ameamua kuongea juu yako. Tunakujua. Tunakujua. Utajua watu wanajua mambo yako. Ngoja. Kwa hivyo tuishi tukijua sisi ni wenye dhambi. Ni kwa neema tu, ni kwa huruma tu yake Mwenyezi Mungu ndio tunaishi. Ni kwa huruma tu yake Mwenyezi Mungu ndio tunafanya nini? Ndio tunaishi. Ndio tunaishi. Sasa tusiweke kierere kujifanya sisi ndio tunajua, kuexpose wengine, kutaja dhambi na makosa za watu wengine, tukifikiria sisi tuko sawa. Hapana, hatuko sawa, hatuko watakatifu. Hatuko watakatifu. Tunahitaji huruma ya Mungu, tunahitaji msamaha wa Mungu, tunahitaji kujitathmini sisi wenyewe, sio kung'ang'ania dhambi za watu wengine. Nijitathmini, ujitathmini, tujitathmini sisi wote. Tuache kupoteza muda wa kuangalia makosa za watu wengine. Yesu alijua mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Mnaweza kuwa mmempata kwa dhambi moja, na asiye na dhambi inamaanisha ni dhambi zozote zile mmemfumania. Hiyo ndio dhambi mnaongelea, lakini kuna dhambi ingine, kuna ufisadi umefanya, kuna chuki, kuna wivu, kuna sijui nini, mambo mengi umeyafanya. Sasa unapata wapi nguvu za kupoint kidole na kushika mawe upige mwenzako? Tumsifu Yesu Kristo.
Kwenye Injili ya leo tunaona jinsi watu walimwendea Yesu na kufundishwa na yeye. Yesu alikuwa anawafundisha. Sasa basi walimu wa sheria na Mafarisayo wakamletea mwanamke mmoja aliyefumaniwa katika uzinzi. Walimu wa sheria na Mafarisayo. Mafarisayo waliishi maisha ya unafiki ambayo ni dhambi. Mafarisayo walijifanya wanafuata sheria sana, wameshika sheria, lakini hawakuwa wameishika. Kwa hivyo tayari watu ambao wanamletea Yesu huyu mwanamke kwamba wamemfumania katika uzinzi ni watu ambao hata nao pia maisha yao haikuwa straight. Hata wao maisha yao haikuwa mzuri. Walimu wa sheria walikuwa wanatumia sheria hata kujifaidi, kunyima watu haki, kudhulumu na kutesa watu. Walikuwa wanatumia nini? Sheria. Walikuwa wanatumia sheria. Wamesema walimletea mwanamke mmoja aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamsimamisha katikati yao. Mwanamke mmoja aliyefumaniwa katika nini? Uzinzi. Tunaanza kwa kuuliza swali. Kufumaniwa ninamaanisha kwamba walimpata red katika hilo tendo. Kwani alikuwa anafanya na hewa? Kwa sababu tendo hilo hutendwa na watu wawili, mtu mwanamke na mtu mwanaume. Mwanaume alienda wapi? Mbona waseme tumemfumania na walete tu mwanamke peke yake? Haya ndio mambo inatendeka katika jamii. Watu wanaweza shutumu mtu mmoja, ila hali hayo makosa waliotenda ni wengi. Mtu mmoja anakuwa sacrificial lamb.
Mtu mmoja ndiye anashutumiwa, ila hali wahusika kwenye hiyo dhambi ni wengi. Mtu anaweza shutumiwa kwa kosa fulani, pengine watasema corruption, amekula rushwa, amefanya nini, lakini ukichunguza waliokula ni wengi, lakini yeye ndiye anaumia peke yake. Hawa wengine mmewaacha wapi? Kama ni kuamua kuchapa sumu chape wote, utaona kila mtu amehusika. Utaona kila mtu amehusika. Mbona huyu mwanamke amepelekwa peke yake na tendo la ndoa linafanywa na mwanamke na mwanaume? Mwanaume amebaki wapi? Hata hakuna mwenye anaongelelea juu yake, na wanasema vizuri tumemfumania. Kama mmemfumania, kawaleteni wote kwa Yesu, tuone, tutajua ni haki. Kwa hivyo tuache tabia ya kusacrifice watu wengine, tunaacha wengine. Kama mmeamua kuchapa watu, kama mmeamua kuaibisha, kawaibisheni wote, mwanamke na mwanaume. Hata kwenye jamii, jambo likitokea, mkiamua sasa ni kuanika, msiache watu wengine kwa sababu ni watu wenyu, kwa sababu tukiongea juu yao inatuhusu sisi. Kwa hivyo tupeleke tu mwanamke, tupeleke tu nani? Mwanamke. Hivyo ndivyo watu hufanya. Ni mmoja tu ataumia, lakini wahusika ni wengi, na watatumia sheria, watajidai tunafuata sheria. Kama mnafuata sheria, si mungefuatie tu kwa sheria, mbona mumulete kwa Kristo? Kama kweli ni kufuata sheria, si muifuatie tu huko, mbona mumulete kwa Kristo? Katika sheria yetu Mose alituamuru mwanamke kama huyu apigwe mawe. Basi wewe wasemaje? Kama sheria imesema hivyo, mbona mnakuja kumjaribu Yesu? Wasemaje? Walisema hivyo kumjaribu wapate kisa cha kumshtaki. Yaani hata hawajatosheka, wanataka wamshike Yesu kupitia huyu mwanamke.
Mbona mjaribu Yesu? Lakini Yesu akainama chini, akaandika ardhini kwa kidole. Yesu aliandika chini, alinama akaandika, hakujibu. Hatujui alikuwa anaandika nini. Pengine alikuwa anaandika majina ya wanaume ambao wamelala na huyo mama, na wanaume ndio hao wamemleta. Tunaona jina langu liko hapo, langu liko hapa, langu itakuwaje? Pengine watasema wanaume waletwe. Hatujui alikuwa anaandika nini. Pengine alikuwa anaandika dhambi zingine zozote zile ambazo tunatenda: ugaidi, rushwa, kujichanganya kwa waganga, wivu, chuki, uchawi, hizo vitu zote, hizo madhambi zote alikuwa anaziandika. Kutokuwa waaminifu katika ndoa, alikuwa anaandika kila kitu. Roho chafu, pengine ndiye alikuwa anaandika. Mtu anaona, hata dhambi zangu zimeanza kutajwa hapa. Pengine atasema sasa wenye hizi dhambi tuanze na wao. Hatujui alikuwa anaandika nini kwa kidole hapo chini. Pengine alikuwa anaandika majina ya wenye wamewahi tamani huyo mwanamke. Na Kristo anasema ukitamani umetenda. Hii ni hatari. Hatujui alikuwa anaandika nini. Lakini inaonyesha Kristo alikuwa anaandika kitu kubwa hapo chini, kwa sababu ya vile walireact inaonyesha Sasa iliwamaliza nguvu. Iliwamaliza nguvu kabisa yale ambayo Kristo alikuwa anaandika ardhini. Pengine aliandika kama majina ya watu ambao wamewahi lala na mwanamke ambaye sio mke wako. Pia huo ni uzinzi. Pia huo ni nini? Ni uzinzi. Hali imekuwa mbaya. Pengine alikuwa anaandika majina ya wanaume ambao waliandikia huyo mama message ya kutaka uhusiano na yeye akakataa. Kumekuwa kubaya.
Walipozidi kumuuliza, Yesu akainuka akawaambia, mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Mtu asiye na dhambi. Kwa hivyo dhambi sio hii tu yenye tumempata. Dhambi ni dhambi, dhambi zote. Kama wewe ni mtakatifu, na mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Kama wewe ni Mungu, kamlaumu huyu mtu, kamshutumu huyu mtu. Kama wewe huna dhambi, basi kuwa wa kwanza. Kama unaona wewe ni mtakatifu sana, kuwa wa kwanza. Kama wewe unajiona wewe ni Mungu, kuwa wa kwanza. Ikiwa Mungu amesimama hapa na msamaha, na wewe ndio unasimama hapo kwa kushutumu, wewe nani? Unafanya hivyo kwa nini? Unafanya hivyo kwa nini? Mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Yesu alikuja hapo ulimwenguni kwa sababu sisi wote ni wenye dhambi. Sasa utapata wapi nguvu ya kusema wewe ndio unapiga jiwe kana kwamba wewe huna dhambi? Unafanya Kristo aonekane ni muongo. Unataka kufanya Kristo aonekane kuwa nini? Muongo. Asiye na dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi watu wanapenda kuongelelea mambo ya watu sana. Wakisikia kajambo fulani, wataongea zaidi na zaidi. Wataongea zaidi na zaidi.
Tuongee zaidi na zaidi, ila hali hata wao wanafanya na wanafanya zaidi. Lakini Kristo amesema mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Kisha akainama tena akawa anaandika ardhini. Aliendelea kuandika. Usicheze na Mungu. Kweli sasa nani ameletwa kotini? Ni hao watu au ni huyu mama? Kwa sababu mambo imeanza kuwalemea. Kula haikuwa rahisi, kula ambako kule kwa Yesu haikuwa rahisi. Kisha akainama tena akawa anaandika ardhini. Waliposikia hivyo wakaanza kutoweka mmoja mmoja, wakitangulia wazee. Walikuwa wanaondoka mmoja mmoja wakitangulia wazee. Yaani kila mtu ako na dhambi, hakuna mwenye angebaki hapo. Wazee wamezitenda, pengine hao walikuwa washalala na huyo mama mara nyingi. Wakaanza kuondoka. Hawezi simama hapo kwa sababu Mungu aonaye kwa siri anajua, hata anajua tu ni hila. Pengine hata wajamfumania. Kumbukeni kisa cha Suzana. Wale mawakili walisema tulimfumania na kijana. Na unaposoma hiyo story unajua kwamba ni uongo. Kuanzia kwa wazee mpaka kwa watoto, kila mtu alienda. Hakuna mwenye alibaki hapo, kwa sababu dhambi za kila mmoja wetu zinakuhukumu, zinakuambia usirushe mawe. Unaweza kuwa, kwa mfano, unaweza kuwa Hujapatikana kwa corruption kwa sababu wewe unajua kupanga mahesabu zako vizuri sana, na huyu mwingine kwa sababu hajui anapatikana, lakini wote mmehusika kwenye corruption. Au wewe unajua kukula na watu wengine vizuri, lakini bado ni rushwa, ni hongo. Huyu mwingine hajui, alafu wanainuka wanamtaja, wanaona hatutakubali mtu aendelee kula peke yake, sisi tukifa njaa, wanamtaja. Walienda wote, walikuwa wamekuja na moto kabisa, wakifikiria Yesu tena atachukuliwa moto aseme tunamuua, tumpige mawe, tufanye nini? Jamani, Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Tunaishi kwa sababu ya huruma wake Mwenyezi Mungu kwetu. Sasa hata tunapopata wenzetu katika makosa, tujaribu kuwa na huruma, tujaribu kusimama kwenye miguu zao. Okay, mmefumania mtu, mbona umwaibishe umulete hivi? Msimamishe katikati, ndio huyu tumemfumania. Mara ngapi tumesimamisha watu katikati ili waaibike? Mungu hapendi. Mungu hapendi. Natumaini mnanisikia. Mungu hapendi. Mungu hapendi tufanyie wenzetu hivyo. Tunajiharibia maisha, tunajiharibia sana. Tufuate njia za Mungu ambayo ni njia ya huruma. Tuwe na huruma kwa wenzetu, hata kama tumewapata kwenye makosa, tuhandle hiyo kitu vizuri. Mbona walienda? Mbona waliondoka mmoja mmoja? Kwa sababu hata wao wamehusika, hata wao wamekosa, wako na dhambi, hata wao wamelala na mwanamke mwingine ambaye hata sio huyu, lakini kitendo ni kile kile.
Hata wamefanya kila kitu. Sasa wana nguvu za kumshutumu. Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke amesimama pale pale. Yesu alipoinuka akamuuliza huyo mwanamke, wako wapi wale watu? Watu gani waliokuwa na kushutumu? Waliokuwa wanasema wamekupata? Wako wapi wale watu? Wako wapi? Wako wapi wale watu? Je, hakuna hata mmoja aliyekuhukumu? Hakuna. Wote wako na dhambi ile ile na zingine. Huyo mwanamke akamjibu, Bwana, hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Wote wameondoka, wote wameenda. Naye Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Nenda zako, na tangu sasa usitende dhambi tena. Nenda, lakini usitende dhambi tena. Nenda ukaishi maisha matakatifu. Kwa hivyo Jumapili ya leo tunakutana na huruma kubwa yake Mwenyezi Mungu juu yetu. Tuwe watu wa huruma. Tuwe watu wa nini? Wa huruma. Tusiwe watu wa kuona dhambi za watu wengine, tunaona hao ndio wako na dhambi, hao ndio wanaishi maisha machafu, sisi ni watakatifu. Hapana, sisi wote tuko na dhambi. Tunahitaji msamaha na huruma yake Mwenyezi Mungu. Hatuko watakatifu. Kristo anapotuhurumia na sisi pia tuwe na huruma kwa wenzetu, hata tukiwafumania itatufaidi nini kuwaaibisha? Kila wakati tujiulize, ingekuwa ni mimi nimefumaniwa, ningependa nifanyiwe namna gani? Nihurumiwe au nipelekwe kwenye baraza? Na tuwe sincere. Tuwe sincere katika mioyo zetu. Na ndio tufikie hapo, tuwe Wakristo wa ukweli. Wacha hizo za kujizingizia zingizia wewe ni Mkristo. Tujue tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu.
Mfano wa huruma. Tumtumainie Mungu na tuzidi kusali. Kweli hatuna nguvu za kushika mawe na kuwa wa kwanza kupiga yule ambaye amepatikana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwamba umeongea na watoto wako. Nakushukuru kwamba umetufundisha na tujitambue kwamba sisi ni wenye dhambi. Kwa maana sisi ni wenye dhambi, hatuna nguvu ya kunyosha vidole, ya kurusha mawe kwa wenzetu kwa sababu wametenda dhambi. Mara nyingi tumeshutumu wenzetu kwa makosa ambayo wamefanya, kwa makosa ambayo wamepatikana, ila hali na sisi tunayafanya yale yale. Tunaomba toba na msamaha. Mungu, tunaomba ukatujalie roho ya huruma. Tuwe watu wa huruma kwa wenzetu. Tukawahurumia wenzetu. Tukatembee na wenzetu ambao wamepatikana kwenye makosa, kwenye shida fulani, ili tuwarudishe kwenye njia, sio kwa hukumu, sio kuwaangamiza, sio kuwatoa, sio kuwamaliza. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka. Mungu, tunapojirudia na kukubali sisi ni wenye dhambi, tunaomba ukakutana na mahitaji yetu kimwili na kiroho, na uzidi kutupea amani katika maisha yetu na katika kazi yote ambayo tunafanya. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, tuombee, tujikubali, tukubali kwamba sisi ni wenye dhambi, tujirudie na tuwe watu wa huruma. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki na watakieni Jumapili njema. Ni Fr.AGAPETUS. Tumsifu Yesu Kristo.